Tukiwa mjini Uvira, jimboni Kivu ya Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tarehe 31 Desemba ya mwaka wa 2023, watu wameonekana kuchangamka vizuri sana sokoni na mji umechangamka ukifurika sana na changamoto na furaha nyingi za kukaribia mwaka wa 2024. Hiyo hiyo tariki 31 tumejielekeza maeneo nyingi sana ambapo kumeonekana raia wakiuza bidhaa nyingi sana, lakini watu mojawapo wamelalamikia kwamba kumeonekana kwamba kupanda kwa bei ya bidhaa nyingi sana sokoni, ambapo raia wanalalamikia hayo ikiwa ni tatizo kubwa sana, na hiyo ni kuonekana kwamba dola inaonekana kupanda kwa juu sana kuliko pesa za makongomani. Na tumejielekeza hapo sokoni ambapo tumetembelea wauzishaji wa bidhaa ambapo walikuwa na ya kuzungumza. Vile vile tumetembelea saloni moja ambayo ni ya hapa sokoni ambapo kunakuwa watengenezaji wa nywele vizuri sana, wanakuwa wakifanya makeup na kazi zingine, shughuli mbalimbali. Wandugu watazamaji, hapa tuko kwenye salon Wasafi hapa mjini Uvira kwenye soko Kongole hapa ambapo tuko na kiongozi Rama ambaye yuko tuko naye mbeleni hapa. Unajua tena tuko katika pilika zake za kazi. Hatuwezi tukamwambia eti aache kazi, hapana. Kazi ni anatafuta ulaji wa kesho ili maandalizi yawe mazuri sana katika hali ya kusherekea mwaka mpya. Ndani ya salon Wasafi hapa, acha tumuulize mawili matatu. Jambo kiongozi.
Jambo mzee wa kazi.
Naona kwa kazi sana, pole tena na kazi.
Maisha poa mzee wa kazi.
Ndio. Kwa upande wako unaonaje maandalizi na jinsi watu wanavyokuja kwenye salon Wasafi kuliko Bonanea mwaka jana?
Maandalizi ni mazuri sana, ni mazuri sana ila tofauti iko tofauti kidogo sana sababu kwa gisi mimi nafanyaga kazi hapa iko tofauti kidogo sababu kama ni sababu ya maeleksio, kama ni sababu ya vitu gani iko tofauti sana, wateja sio wengi sana kama kila miaka yenyewe napitaga sio sana kabisa.
Ndio.
Ila naona Mungu akijalia ikifika hata ma 18 naona watu watajichanganya sana.
Ndio.
Naona msalo Wasafi watu wanaanza kuingizana kidogo kidogo. Naona kabisa wanaanza ingia.
Ndio. Kwa upande wako hapa mnafanyaka ni kazi gani ya wanawake tu, wanaume hapana?
Hapa tunafanya kazi ya wanawake tu, hapa tuna planter, tunapiga makeup, tunachanua mariage, tuna plante ndefu, maklozire, masile, ma makeup, kila kitu hapa tunafanya wanawake hapa. Massage tunafanza.
Ndio.
Kila kitu hapa tunafanya kabisa.
Yaani hapa kila kitu kipo. Tumeona hata ndani ya kichwa yako kuna kitu ambacho umeweka. Je, nacho kinahusika hapa ndani ya salon Wasafi ama?
Hiki ni exemplaire. Sasa mimi hapa na tentire ya kila aina. Sana mwa nijitie kwa mimi mwenyewe, kila mtu akipita anajua kama hiki kitu kiko hapo.
Na hiyo ni tentira ya rangi gani?
Hii ni jaune ila nikitia nyingi itageuka blanc. Yeah.
Yaani unakuwa kama mzee unaangalia kijana hivyo.
Unajua design wa. Design inapaswa kuwa hivyo. Design unajua vijana wanapenda design sana. Yeah.
Yaani hata vile vile wale ambao wanaweza kufanya masherehe za ndoa ni fursa hii kuja kwenye salon Wasafi.
Wenye kufanya ndoa mimi nawahitaji sana sababu ndo kazi yangu, nafaa sana, nachanua sana. Maana makeup napodoa vizuri sana, kila mtu anakubali sana. Yeah.
Na salon yako inakuwa na miaka ngapi tangu anze tumika?
Hivi salon yangu naeneza miaka 4. Na hivi naandaa kufaa hata sherehe ya kueneza miaka 4 salon Wasafi. Yeah.
Na neno lako la mwisho kwa wale watazamaji ambao watakufuata kwenye channel yetu ya Mwana Wekaya TV.
Mimi nahitaji tu wateja wangu wamiminike kwa wingi sababu niko naendelea kuongeza focus sana ya kazi. Make nikilala nikiamka ujuzi unaongezeka sana. Kuplate plate fupi ndefu maana kabisa niko naendelesha design kabisa. Yeah. Tuko na da Sylvia hapa, Charlie, Rosalie, tuko na Kibambazi hapa, manake wanapiga focus ya kazi sana, wana plante sana. Yeah.
Ni neno gani ambalo unaweza kusema sasa vile ya kuwatakia sherehe nzuri kwa sababu kesho tunaanza mwaka 2024?
Mimi nafurahi sana tu, nafurahi sana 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 kabisa kufika kumwisho wa mwaka. Sio kila mtu. Sababu kuna ambao walikufa hapa nyuma nyuma, ila mimi ningali hai na wengine pia. Ifo kumshukuru Mungu sana kabisa. Yeah.
Tunakushukuru sana.
Asante sana mkurugenzi. Na kuhitaji tena mwaka kesho ufike kusalo Wasafi, utaona tofauti na Na leo hapa leo.
Ndio, tofauti upo kabisa kila siku. Sana hapa hivi unakuwa na wafanyakazi wengi ni wanawake ama na wanaume vile vile wanatumika?
Hapa wafanyakazi ni wengi, wanawake, wanaume, ndio ambao tuko hapa sababu kazi ambayo iko ya wanawake na sisi wanaume tunaifanya. Ya.
Na ujuzi huo umeufanyia wapi ama na umejifunza tu?
Mimi nilitembea town nyingi sana. Sasa nikianza kuambia mimi mwenyewe ndachanganyikiwa. Ya, sana.
Yaani umetembea hata
Ulaya hamna. Nitembea tu hizi nchi za kigeni kigeni hapa za kutukaribia hapa. Ma Uganda, Kenya hapa. South Africa sijawahi fika. Sijawahi fika kabisa, ila hizi nchi karibu karibu hapa nilitembea kuongeza ujuzi wa kazi. Nilitembea sana kabisa.
Tunakushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana. Ila na mimi nafurahi sana kumuona mkurugenzi. Nafurahi sana kabisa. Naona kabisa iko msalo wa safi. Hii salo nzuri sana mzee wa kazi. Hii salo nzuri, sio nzuri kwa mapambo, ni nzuri kwa kufanya kazi. Mimi nafanya kazi nzuri sana. Wateja watafurahi, unakuja hapa na kupiga makeup kama udada hapa na hata mgusa na yeye mwenyewe atajikubali sana.
Yaani ukija mzee hapa unarudi kijana.
Fresh sana kabisa.
Tunakushukuru sana.
Asante mkurugenzi.
Ndio. Na ndugu mtazamaji wa channel yetu MWK TV, hapa tumeweza kuzungumza na Ramadhani ambaye ni kiongozi wa salon Wasafi, ambaye ni salon kubwa sana hapa mjini Uvira, ikiwa ndani ya soko Kongole hapa tu Murai. Unashuka utaona tu kuna kwa wanafanya kazi nzuri sana, makeup, kila kitu wanafanya ile ambayo anashughulika wanawake. Ikiwa unatafuta fanya filamu nzuri, unakuja kwanza hapa na kufanyia makeup nzuri. Unakuja mzee, unarudia kijana. Ndio hivyo. Endelea pamoja nasi tupate kujua nini ambayo inaendelea katika hali ya maandalizi ya mwaka mpya. Na ndugu watazamaji, hapa tuko ndani ya soko Kongole hapa msoko Zairwa hapa ambapo tuko na kiongozi hapa anahusika na vitu vizuri sana vya kuuzisha hapa msoko hapa. Ukiangalia kabisa ni vizuri kabisa, maandalizi yako mazuri sana. Acha tuzungumze naye tupate kujua mengi. Jambo kaka.
Jambo sana ndugu mtangazaji.
Ndio, mnaendeleaje?
Tunashukuru Mungu kwa kweli, tunashukuru Mungu, tunaendelea vizuri sana.
Na tunakuona kuna vitu hapa bidhaa ambazo unachuuza hapa ndani ya soko. Kwa upande wako unaonaje sura iko aje ya maandalizi ya mwaka mpya?
Ya kwa bidhaa ambao tuko navyo hapa, vraiment tunashukuru Mungu sana kuona hii mwaka gisi allure yenye iko ya commerce iko bien sana. Tulikuwa najua ma election ita perturber, mais population ilijimaintenir ikajiconcentre kufete. Kwa sie wa commerçant tunashukuru Mungu kwa ile yenye inapatikana malgré ma taux d'échange vya vile ni situation yenye iko, mais tunashukuru Mungu yenye iko.
Na hapo unauzisha bidhaa gani, vitu gani ambavyo unachuuza hapa ndani ya soko?
Ya hapa katika maison yetu kwa Yusufu Lusange chez Mama Delco, hapa tunauzisha mabitenge vya wamama, ma ensemble, ma pantalon na chemise za watoto na mabilato na maferme ya badada ya classe na bikwembe vya bien vya wamama. Njo bidhaa ambayo tuna étaler hapa kwetu.
Hapa biko kwa bei nzuri sana.
Ndio, ukifika hapa vraiment uwe wa hali yoyote utarizika, uwe hali ya chini ya kawaida utarizika kabisa, kwa sababu si tumekuja kwa sababu ya kuridhisha ndugu zetu wa Kongomani.
Ndio. Na neno lako la mwisho la kutakia kama ni heri ya mwaka mpya, na unaweza kusema anwani mnapatikana wapi ndani ya soko Kongole?
Ya kwa sisi tunapatikana hapa mu Avenue de l'Authenticité kwenye soko yetu hii ya Zairwa, soko Kongole. Juste ukifika chini ya rai en face na galerie Aivugwe, ukifika tu en face na galerie Aivugwe utatukuta hapa. Ukiuliza kwa Mama Delco, Mama Senghor, hapa utatupata na utapata vitu, utafurahi sana. Asante.
Tunakushukuru sana.
Na pia mimi nawashukuru na nakutakia heri ya mwaka mpya.
Asante pia na kwako.
Asante.
Na ndugu watazamaji, tuko hapa ndani ya soko Kongole hapa mjini Uvira ambapo kabisa shamra shamra zipo na tunakuwa hapa kwenye duka ambapo tunatembelea kiongozi tujue hali inaendelea aje katika hali ya maandalizi ya mwaka mpya. Ujambo kiongozi?
Jambo sana.
Unaweza kujitambulisha?
Ndiyo, kwa majina naitwa coordinateur wa Rakafe, Rassemblement des Actions de Felix Tshisekedi Tshilombo, na niko pia mfanyabiashara. Jina naitwa Karama Lwanda.
Na hapa unachuuza vitu gani, bidhaa gani ambazo unakuwa navyo sokoni?
Nachuza viatu vya watoto, vya watu wakubwa na pia manguo, nakuwa pia na masaka ya meza wa mama.
Na upande wako tangu Noeli na hapa tunatafuta kesho kusherehekea mwaka mpya, unaona sura iko aje? Je, watu wanachangamka?
Ndiyo, ni kweli watu wanachangamuka, lakini kuna matatizo kati ya watu kwa ajili ya dolari na iko juu sana, na unamkatia bei anasema dolari iko juu sana, mara natoka mara nahangaika hangaika sokoni, vitu vya hivyo tu.
Je, na unadhani kwamba tangu hizi siku mbili kweli watu walionekana na isipokuwa tu dolari?
Ndiyo, watu wameonekana kwa neema ya Mungu, ijapo dolari imewasumbua hatari.
Na unaweza kusema nini neno lako kwa wale ambao ni wateja ambao wanaweza penda kuja kutafuta hapa, unapatikana gani, ni sehemu gani?
Hapa napatikana ni Msoko Kongole, napangia mzee Orasi hapa kwake Msoko Kongole mwa Avenue Authenticité.
Neno lako la mwisho la kutakia watu heri Christmas ama heri ya mwaka mpya.
Antuka nawatakia mwaka mpya, japokuwa dolari imewachokesha, lakini wajipe moyo tu, tunaamini ya kwamba Mungu atasaidia, dolari itashuka polepole.
Asante sana.
Asante.
Nakushukuru. Asante sana kabisa.
Na ime.